Unpredictable with Johnarto.
Guy, GIKONYORE.
Eh, eh,
Unajua tumekutafuta jela ngapi wewe?
ah.
Sasa ni nini tena ulifanya?
Mi manze wacha nikwambie sis man. Mi zile stress zimenigonga. Unajua jana tulikuwa tunafikiria Uhuru ama president wetu atafungua country aseme mambo ya curfew imeisha. Sasa kuna marafiki wangu waliniambia hata sherehe yao yenye haitaki hasira wataenda kuisherehekea wapi? Nakuru. Sasa mimi nikabeba tu watu wawili na pikipiki yangu, boyfriend na girlfriend. Hao sisi mpaka Nakuru na Ex Vegas. So sisi tukafanya wakaenda, tukaanza kusikiza huko hivyo news. Alikuwa ni around hiyo madhenashara. Tukasikiza news zetu, juu tulikuwa tunangojea tu akisema tu hivi kumefunguliwa wafanye hiyo party mpaka usiku. Ghafla bin vu cha mkufumo na fu hu na ki hu ha he hi. Sasa si president akasema ameongezea miezi zingine 2, 60 days. Sasa hapo hivyo tuligongwa na butua. On our way home, kwa sababu sasa sherehe yenyewe ilitaka hasira. On our way home sasa si turudi mpaka huku hivi. Wakati tulifika pale hivyo Mai Mahiu, pikipiki ikatoboka, ikapata pancha. Halafu najua tu pikipiki sio kama gari tunabeba ka spare wheel. Sasa wakati ilipata pancha nikaitisha usaidizi Thika, nikaita makanika. So makanika kabla atoke na Thika akuje mpaka karibu Nakuru, ilimchukua mradi almost 4 hours kwa sababu na yeye alikuja na pikipiki. Sasa wakati tuko Nakuru tumetulia hapo hivyo Mai Mahiu, ilikuwa ni kitu mwendo wa takriban saa 5. Curfew ilikuwa ishaingia. Hao sisi tumekuja, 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 si tukatengeneza pikipiki. Wakati ilifika mwendo wa saa 8 tukiwa barabara, tulikuwa hapo hivyo flyover. Hapo ndo tulipatana na makarau. Sasa wale couples kwa sababu walikuwa wametayarisha pesa zao zenye hazitaki hasira, waliweza kujitoa. Ilikuwa ni mwendo wa usiku wa manane. Sasa si mimi nikawapatia 800. Ule polisi anakuwaga in charge anaitagwa base. Akasema Kenya is not a corrupt government. Nikacheka. Nikaambia kwa nini ninacheka, nikasema ni joke fulani nimesikia hapo hivyo. Ghafla bin vu wakakasirika, wakasema ninajaribu kuongea vibaya. So nikaletwa huku hivi rumande. Sasa nimeambiwa kesi ilisikizwa leo, lakini hata ilisikizwa kama si yuko. Nikaambiwa wamenipatia nishikwe miaka 6 in jail Shimo la Tewa, ama kama sio hivyo niachiliwe na bail ya 1.5 million. Mimi nikaambia hao watu wafanyeni hivi, wewe nifungeni hiyo miaka 6, kwa sababu hata hiyo miaka 6 ningekuwa nje singetengeneza hiyo pesa, hiyo pesa mcollect munieke, ili nikitoka nianze kabiashara ka hapa na pale. Angalau hata kama ni hiyo pikipiki nikipata hiyo pesa nitanunua spare wheel kama 3, natembea kama nimezifungilia hapo hivyo nyuma, ama nakomboa pikipiki ingine inanibebea spare wheel. But mimi ningependa tu kuambia His Excellency kama anaweza akanifungulia tu mimi, hao wengine kwanza wanaweza goja, kwa sababu si unaona mimi yani kazi yangu ni kazi ya mbali, ikai kama watu hao wengine wenye wanabeba mahali karibu. So mimi nitaambia tu serikali tu hiyo pesa ikitolewa inaweza ikaekea familia yangu security, ili hiyo pesa nikitoka inisaidie. Lakini sasa uzuri ni ati after hii siku 60 ameweka, in case ziishe afungue, nitaachiliwa kwa sababu ile makosa ilikuwa nimeshikiwa imefutwa, imeondolewa. So mimi ningependa tu kuambia watu wa pikipiki wenzangu, kama Kuna watu wamekuambia mkasikize news mbali, sikizieni huku. Ni hayo tu. Sasa hiyo ndo maana nikashikwa.
Na sasa pikipiki yako iko wapi?
Sasa wakati si ulisikia pale pa Kenya is not a corrupt government, hapo nilicheka. Ni kwa sababu kulikuwa na mapolisi wanne. Sasa wawili juu walijua nitafungwa kinyesi, yani nitafungwa maisha. Walibet, wakacheza ile mchezo ya piki piki ponki, father have a donkey, donkey cry, father cry, this is the way we go to school. Mwenye iliishia kwa school, yeye ndo alishinda hiyo pikipiki. So kama tu unaniona tu niko tu na reflector na scarf. Nataraji nikitoka nitakuwa askofu.